Naam. Kwa hiyo tunaendelea sawa na kaida yetu ya kusema kwamba tunabaki na uyakini, yani yakini au hakika hauondolewi na shaka. Shaka haiwezi kaja kuiondoa hakika. Ndio maana shekhe akatwambia pindi masala ahkamu nyingi zinarejelea katika usulu, katika misingi, basi misingi hiyo, asili hizo haziondoki mpaka papatikane uhakika, papatikane dalili. Kutokana na hayo, ndio maana pakawa haja ya kutaja baadhi ya mambo ambayo yanatupeleka mambo ya asili ambayo hatutoki kwenye asili yake mpaka pale tutakapokuwa na uhakika wa kitu. Lakini kabla hatujataja hayo mambo ya asili, labda tueleweke kitu kimoja. Hii kaida ya kusema alyaqinu la yazulu bishaki, au kwenye msemo mwingine ashaku la yuzilu alyaqin, shaka haiondoi yaqini. Hii ni kaida mama miongoni mwa kaida mama, ila pana zingine kaida watoto ambao wanaingia hapa chini. Hii kaida ashaku la yuzilu alyaqin au alyaqinu la yazulu bishak, hii kaida ni mama, ni katika kawaidul kubra, ni katika zile kaida kubwa kubwa. Ndani ya hii kaida pako zingine kaida ambazo mtu unaweza ukajisaidiza nazo, ikiwa kwamba hiyo utaisahau ukakumbuka zingine, basi unatumia. Labda tuzitaje nazo pia min babil faida. Moja, kaida inasema ma thabata biyaqini la yartafi'u illa biyaqini, kilichothibiti kwa yaqini hakiondoki mpaka kwa yaqini. Kilichothibiti kwa yaqini, yani kitu ambacho kimethibiti kwa uhakika, hakiwezi kikaondoka kwa shaka wala kwa nini mpaka paje kitu kingine cha uhakika wa kukiondoa hicho kitu. Ma thabata biyaqinin la yartafi'u illa biyaqinin. Hiyo ni branch ya kwanza, ni tawi la kwanza. Tawi la pili, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Hizi zote ni kaida ambazo zinaingia chini za kaida kubwa ambayo ni al-yaqinu la yazulu bishak. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asili ni kitu kubakia kama jinsi kilivyokuwepo, ndio asili. Na ndio maana pana masala mtu kisha tayammum akaingia kusali, alipokuwa ndani ya sala yuko anasali akasikia habari kwamba maji yamekuja. Je, mtu huyu ule udhu wake unaharibika ama uharibiki? Wanazuoni wamoja wakasema ule udhu wa tayammum unaharibika, lazima aende akatawaze tena. Wengine wakasema hapana, maadama yuko na uhakika kama yuko na udhu, kwa sababu mtu kitayamam unakuwa uko na udhu, maadamu yuko na uhakika kama yuko na udhu, basi huyu udhu yu hauvunjiki kwa sababu asili ni kubaki kwa udhu. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, ndo asili. Ingine kaida ya tatu ambayo iko chini ya kaida hiyo mama, al-aslu fil umuri al-aridatu al-adami, al-aslu fil umuri al-aridati al-adamu, asili katika mambo yenye kutokea ni kuto kuwepo. Nini maana yake? Mimi ni mfanyabiashara, mathalan Ustaz Usula amekuja akanunua gari kwangu au akanunua simu. Hii simu nikampimia nayo kila kitu, nikamuonesha ipo salama, haina tatizo hata limoja. Yaani njia zote tumekwisha zipima, nimemuonesha kila kitu na yeye mwenyewe akakubali kabisa hamna tatizo. Sheikh Usula akaenda na simu, akatumia simu. Baada ya wiki moja akarudia na ile simu, ananiambia bwana, angalia hii simu yako hapa kwenye kioo pamepasuka, pako mstari. Mimi nitakwambia hii simu hamna kuirudisha. Kwa sababu gani? Al-aslu fil umuri al-aridatu al-adam, asili katika mambo yenye kutokea ni kuto kuwepo. Hili ni jambo limetokea, tumefanya uchunguzi kwenye simu, umeitazama, huyu mstari haukuwepo. Leo unakuja kuniambia eti umekutana pako mstari na tumechunguza pamoja. Kwa hiyo tunarudi kwenye asili. Asili yetu ni kwamba hili tatizo halikuwepo, kwa hiyo simu siichukui, unarudi na simu yako. Haya, al-aslu idafatu alhadithati ila aqrabi awqatihi, asili wakati matukio yanapotokea Sisi tunachukua asili ya kutizama lile tukio kwa wakati wake wa karibu ambao tukio hilo limekuja kutokea, ili mtu upate kuhukumu masala yako kwenye vizuri. Kaida nyingine ya tano, la ibrata bitawahumi, hakuna mazingatio wala hatutazami kitu ambacho kimetokea kwa waham, kwa kosa ambacho hakina uhakika, hatukitazami hicho. Hizi zote ni kaida ambazo zinatokea chini ya kaida ashaku la yuzilu alyaqin, shaka haiondoi yaqin. Kaida nyingine ya sita ambayo inatoka humo chini, la ibrata bidhanni albayyin khatuhu, hakuna mazingatio kwa dhana ambayo kosa lake liko wazi. Yani dhana inatokea na hii dhana yenyewe ukiitazama mwenyewe kiuwinje, unaona kwamba vile kabisa hii dhana haipo sawa, unaona kwamba vile hii dhana imwemo makosa. La ibrata bidhanni albayinu khatuhu, hakuna mazingatio kwa dhana ambayo uwinje wake inaonekana kwamba haipo sawa. Hiyo dhana hatuitazami sisi, tunabaki tuna uhakika wa mambo yetu, tunabaki kwenye asili sisi. Nilete mfano ili ieleweke. Lau Muislamu anadhani kwamba maji iko nayo, anataka kutawadha maji hayo, akazania kwamba yapo tahara, akatawadha. Baada huyu udhu wake, kwanza tunasema udhu upo sahihi, uwinje tunasema kwamba udhu upo sahihi kwa sababu dhana yake kubwa ilimkubalisha kwamba maji yapo tahara, lakini baadaye akaja kubainikiwa kwamba haya maji yapo najisi. Basi tutasema nini? Mtu huyu tutamwambia kwamba ni lazima arudie tena kutawadha. Kwa nini tunamwambia arudie tena kutawadha? Tunamwambia arudie kutawadha kwa maji yaliyokuwa tahara, kwa sababu yale maji mwanzo aliyotawadha amizania kwamba yako tahara, hakuwa na uhakika, hakuwa na yakini, ni zana ambayo alikuwa nayo. Ndio maana tunasema kwamba la ibrata bidhanni albayyin khatuhu, hakuna mazingatio kwa zana ambayo uwinje wake inadhihirika kwamba imomo makosa yani. Naam, tunaendelea. Pako ingine kaida ambayo inatoka chini ya hiyo kaida yetu, kaida inayosema kullu mashkukin fihi falaisa bimu'tabar, kila chenye kushakiwa hakizingatiwi. Kullu mashkukin fihi falaisa bimu'tabar, kila chenye kushakiwa hakizingatiwi. Pia pako ingine kaida ambayo hata ustazi wetu Abu Muhammad Abdallah Bahati aliwahi kuiposti, Allah muhifadhi, inayosema ashaku fil ibadati ba'da alfaraghi minha la yuathiru shay'a, shaka kwenye ibada baada ya kumaliza hiyo ibada, basi hiyo shaka haiathiri kitu chochote. Wewe umisali, umemaliza sala yako vizuri, ukajiwa na shaka ndani ya sala umefanya kitu fulani, lakini ni shaka, hauna uhakika, basi hiyo shaka isikusumbui wala hata usijipi stress, achana nayo. Ashaku fil ibadati ba'da alfaraghi minha la yuathiru shay'a, shaka kwenye ibada baada ya kumaliza hiyo ibada haiathiri kitu chochote. Naam. Kwa hiyo hizo ni kaida ambazo zinatoka humo chini humo na kadhalika. Ukirudi katika mambo ambayo shekhe amekuja kusema, kwanza kabla ya kuingia kwenye Hii misingi ambayo Sheikh ametupatia, labda mimbabil faida tuzungumzie kitu kingine, kwamba neno al-yaqin inakuja pia katika maana ya mtu kuwa na ilmu kama jinsi tulivyosema, al-ilmu wa zawalu shak, ni mtu kuwa na elimu na kuondokwa kwa shaka. Na tunavyofahamu kwamba inakuja katika masala ya kudiriki kitu. Naam. Naam. Kwa hiyo pana masala ambayo yanaitwa, yani tuzungumzie masala ya kukidiriki kitu, mtu upate kukielewa sawa sawa, ambayo tunasema kwamba al-idraku lil ashiyai, kuweza kuvidiriki vitu ipasavyo. Hii al-idrak katika wana wa ilmu ina aksamu, ina migawanyiko. Aksamu al-idrak, aksamu al-idrak. Moja, al-ilmu. Katika aksamu al-idrak pako al-ilmu, adh-dhannu, ash-shakku, al-wahmu wal-jahl. Hizi ndo aksamu al-idrak. Aksamu al-idrak zipo tano: al-ilmu, wadh-dhannu, wash-shakku, wal-wahmu, wal-jahl. Hizo ndo aksamu al-idrak. Kismu ya kwanza tumesema al-ilmu. Al-ilmu nini maana yake? Idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jazima, ni kukidiriki kitu, kukitambua kitu kiundani, kukijua jinsi kilivyo, ukweli wa kukijua sawa sawa. Hiyo ndo al-ilmu. Adh-dhannu idraku shay'i ma'a ihtimali ad-didd al-marjuh. Dhanna ni kukitambua kitu lakini pamoja na kutegemea kinyume chake ambacho hakina nguvu. Amin, nadhania hivi, bimaana inawezekana pako na kingine ambacho vinapinzana, ila hiki kingine hakina nguvu, ndio tunaita dhanna. Ndio ile unasema kwamba mimi dhana yangu fulani ni mgonjwa. Hii tunasema kwamba ni adhannu, ni mgonjwa, lakini inawezekana akawa sio mgonjwa. Lakini ukisema hivi, mimi ninajua kama fulani ni mgonjwa, hii ni alilmu, bi maana umekwisha hakikisha. Ndio leo tunaita alyaqin, umekwisha hakikisha, tofauti na ile adhannu. Alafu inakuja ashakku, idraku shay'i ma ihtimali ضد almusawi. Shaka ni kukitambua kitu vizuri, kukidiriki vizuri, kukijua vizuri, lakini pako kingine ambacho viko sawa. Bwana, unaona mapasa wawili, huyu inaweza kuwa ni Hasani, huyu ni Hasani ama Huseni. Kwa hiyo unasikia ni vitu viliko sawa, inawezekana ikawa ni Hasani ama ikawa ni Huseni, kwa sababu wote wapo sawa, viko kwenye mustawa wa sawa sawa. Kisha inakuja alwaham, idraku shay'i ma'a ihtimali ضد arrajih. Alwaham ni kukidiriki kitu, kukijua kitu pamoja na kutegemea kingine ambacho kipo juu yake. Bimaana alwaham ni ضد dhanni. Alwaham ni ضد dhanni. Kisha nakuja aljahl. Aljahl sasa ni ضد alilm, idraku shay khilaf ma huwa alayhi, kukijua kitu kinyume na jinsi kilivyo. Yani kitu, mfano mtu unaenda kuzungumzia masala, kinyume na jinsi masala yalivyo, haujayasoma, umekurupuka tu ukavamia masala, unakuwa umeleta tatizo. Kama vile ile audio ambayo mliwahi kututumia hapo ndani ya grupe, yule aliyesema kwamba hadithi ya kusema kufunga Ashura yeye haikubali, anasema kwamba ni dhaifu kwa sababu mtume alikuwepo hapo Maka hakuweza kuswaumu. Laiti kama ingilikuwepo katika sheria mtume angelisema tangu zamani. Huyu tunasema kwamba vile amezungumza jahalan, kiujinga, sio kielimu, kwa sababu angerudia katika vitabu vya ilmu angekuja kuelewa masala hayo. Je, saumu ile ya Ashura imeanzia Madina tu au imeanza tangu Maka? Saumu imeanza tangu Maka. Sasa yeye kwa kuwa amezungumza jahalan akawa amekurupuka na kuweka kwenye mitandao. Allah atuongoze, amuongoze naye pia. Kwa hiyo hizi ni aqsamul idrak, alilmu wadhannu washakku walwaham waljahl. Hizi ndizo aqsamul idrak. Tuendelee na nukta yetu.
Katika mifano ambayo Sheikh amekuja kututolea anatuambia wal aslu fi miyahina at-tahara. Hivi ni vitu ambavyo sasa vinachukuliwa kwenye asili, havitoki kwenye asili mpaka tupate dalili ya kuvitoa kwenye asili yake. Sheikh anasema wal aslu fi miyahina at-tahara, asili kwenye maji yetu. Miyahu ni jamu ya mau, asili kwenye maji yetu ni tahara. Wal ardu wathiyabi wal hijara, na ardhi na mavazi bi maana nguo, wal hijara na mawe. Hivi vitu vyote asili yake ni tahara. Hichi mtu kiweke kwenye akili. Asili kwenye maji ni tahara, asili kwenye ardhi ni tahara. Bi maana popote ukifika wewe, kama unataka kutayamam, tayamam. Mtu akija kukwambia hapo pe unataka kutayamamu, hapana, hapako tahara, akupe bayin, akupe dalili, akubainishie, akuweke wazi, akutoe kwenye hii asili mpaka ubainike kwamba kweli hapa hakuna tahara. Kwenye nguo kadhalika hivyo hivyo, uko na nguo unataka kusali, asili ya hii nguo ni tahara mpaka upate uhakika kama hii nguo haina tahara. Walhijara, na mawe hivyo hivyo ni tahara, ndo asili. Anasharehesha shekhe mwenyewe akisema falmiyahu kulluha, maji yote, biharuha, bahari zake, yani osea, wa anharuha, na mito yake, wa abaruha, na visima vyake, wa uyunuha, na chemchem zake, wa jamii ma tahtawi alayhi al-ard min, na vitu vyote ambavyo vinahusikana na ardhi, mina turab, udongo, wal ahjar, na mawe, wasibakh. Sibakh pia ni ardhi ambayo yani hiyo ardhi haikubali kuoteshwa iko kitu wala hata kupajengeka kitu hapakubali kujengeka, ndio inaitwa sibakh. Warimal, na michanga, walmaadin, na madini ya kutoka chini ya ardhi, ile mkifaransa wanasema minere, wal ashjar, na miti, wa jamii asnafi almalabis, na aina zote za nguo, kulliha tahira, vyote hivyo ni tahara, hata yatayakana zawala asliha, mpaka tupate uhakika wa kuondoka kwa asili yake, biturui najasati alaiha, kwa kutokea najisi kwenye hivyo vitu. Bimaana hivi vitu vyote ambavyo tumevitaja asili vipo tahara, hatuondoki mpaka tupate uhakika kama hivyo vitu kweli vimechafuka. La sivyo sisi tunasema kwamba alyaqinu la yazulu bishaki, yaqini haiondoki kwenye shaka. Bimaana tuvikusanye kwa ufupi hii kaida ambayo Sheikh amemaliza kuituletea hapa hii ya 19, tukiikusanya kwa ufupi ni kama vile tunasema hivi: moja, al-aslu fil miyahi at-tahara. Hizi ni kaida ambazo zinatoka kwenye hii beiti ya 19. Al-aslu fil miyahi at-tahara, asili kwenye maji ni tahara. Al-aslu fil ardi at-tahara, asili kwenye ardhi ni tahara. Al-aslu fi thiyabi at-tahara, asili kwenye mavazi ni tahara. Al-aslu fil hajarati al-aslu fil hijarati at-tahara, asili kwenye mawe ni tahara. Hizi ni kaida nne ambazo zinatoka kwenye hii beiti ya 19, zizingatiwe vyema. Bimaana asili kwenye maji ni tahara, hatutoki hapo mpaka tupate uhakika kama jinsi tulivyozungumza. Na kwenye ardhi ni hivyo hivyo, na kwenye mavazi pia ni hivyo hivyo, na kwenye mawe pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo uhakika unahitajika kwenye kila kitu. Wakati mtu anataka kufanya istijmar, kenda haja ndogo, anataka kujisafisha kwa kutumia mawe. Wakati unapochukua mawe, usije ukasema hili jiwe inawezekana likawa halina tahara, acha niliache. Asili ni tahara. Al-aslu fil hijarati at-tahara, asili ni tahara. Chukua jiwe lako litumie, hakuna ubaya wowote, kwa sababu ndiyo asili yake. Kisha kwenye beiti ya 20 Sheikh akasema wal aslu fil abda'i wal luhumi wan nafsi wal amwali lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji al hillu Fafaham hadaka Allahu ma yumallu. Allahu akbar. Sheikh anatuambia kwamba asili fil abda, al abda maana yake ni sehemu za siri. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na kwenye utupu, kwenye kiungo cha mmoja wenu anapata heko sadaka lilmutazawijina. Lakini hii haiwahusu wakina Saleh, hii inahusu lilmutazawijina. Kwa hiyo wal aslu fil abda'i, asili katika viungo, bimaana katika tendo la ndoa, waluhumi, na nyama, wanafsi, na nafsi za watu, wal amwal, na mali, lilmaasum, ambazo zimelindwa zimehifadhika vizuri, taharimuha, ni haramu kuvitumia hivyo vitu. Ni haramu kugusa utupu wa mwanamke, ni haramu kukula nyama, ni haramu kumuua mtu, ni haramu kuchukua mali ya mtu, hata yaji alhilu, mpaka paje dalili ya kukuhalalishia hivyo vitu. Ndo asili. Bimaana kama haijaja dalili ya kukuhalalishia hivyo vitu, tunabaki kwenye uharamu, vinabaki kwenye asili yake ambavyo ni haramu. Tumeshaona asili ya vitu ambavyo ni halali, hivi tuko kwenye asili ya vitu ambavyo ni haramu. Fafaham hadaka Allah ma yumallu, fahamu hayo, Allah akuongoze kwa yale utakayotokea kwayo. Sheikh anasherehesha akitwambia, yaani anna al-asla fi hadhihi al-ashyai, kwamba asili kwenye hivi vitu tulivyovitaja at-tahrim ni uharamu, hata natayaqana al-hilla, mpaka tupate uhakika wa uhalali wa hivyo vitu. Fal aslu fil abda'i at-tahrim, asili katika tendo la ndoa ni uharamu. Wal abda'u, na neno abda'u maana yake watu nisai, kuwaingilia wanawake. Fala yahillu illa biyaqini alhilli, haijuzu kumwingilia mwanamke mpaka papatikane uhakika wa kuhalalisha wewe kumwingilia huyo mwanamke, imma binikahin sahihin, ima kwa ndoa iliyokuwa sahihi, bimaana kwa kukutanana naye kwa usahihi, ambapo tuhakikishe kwamba kweli ndoa imefungika kwa uhakika, au milki yamin, au iwe ni katika wale watumwa ambao unaomiliki wewe. Sawa, yule inajuzu kukutanana naye bila hata kufunga ndoa, kwa sababu yule mwenye kumiliki hakuna kufunga naye ndoa, sheria na kuruhusu kumwingilia. Wakadhalika luhum, hivyo hivyo kwenye nyama, al-aslu fiha at-tahrim, asili ni uharamu, hata yatayaqana al-hil, mpaka tupate uhakika kwamba hii nyama ni halali kula. Imekujia nyama shekh, hiyo nyama kwanza kumbuka asili ni haramu. Tafuta uhakika kwanza, hii nyama je, ni katika nyama ambazo ni halali kuliwa? Ni katika nyama ambazo zimechinjwa kihalali? Tafuta kwanza uhakika, la sivyo baki kwenye asili ya uharamu. Walihadha idha ijtamaa fi dhabihati sababani, hivyo hivyo katika kichinjwa zikikusanyika sababu mbili, mubihun, sababu moja ikiwa ni ruhusa, wa muharrimun, na nyingine ni ya kuharamisha, ghuliba tahrim, basi uharamu unafika unakuwa na nguvu zaidi kuliko uhalali. Naam. Kwa hiyo haramu inafika na kuwa na nguvu, inakuwa na nguvu kuliko uhalali. Na ndio maana katika baadhi ya vitabu wanapenda kutumia wakisema idha ijtamaa alhalalu walharamu ghuliba alharamu, idha ijtamaa alhalalu walharamu ghuliba alharamu, pindi halali na haramu zikikusanyika sehemu moja, basi haramu inapewa nguvu. Kwenye masala hii ni kaida, ikiwa masala hayo masala pamomo halali na pamomo haramu zikakusanyika, Basi tunasema kwamba vile haramu inapewa nguvu kuliko halali. Hiyo ieleweke. Idha ijtamaa alhalalu walharam ghuliba alharam, zikikusanyika hizo mbili basi haramu inakuwa na nguvu. Au kwenye matamshi mengine hiyo kaida unaweza kusema idha taarada almani'u walmuqtadi yuqaddamu almani'u, ikiwa katazo na kitu kingine ambacho si cha katazo vitagongana, basi katazo linapewa nguvu. Katazo linatangulizwa kabla ya kile ambacho si katazo. Hiyo kaida ifahamike, ieleweke vizuri, itatusaidia kwenye mambo yetu mengi sana. Fala yahillu almadhbuhu walmasid, inakuwa fala yahillu almadhbuhu walmasid. Kwa hiyo inakuwa haiji kuhalalisha chenye kuchinjwa na chenye kuwindwa. Nini maana yake? Ili eleweke, twende vizuri, shekha anaweka wazi. Falau ramahu, ikiwa kwamba vile mtu atachukua mshale wake akautupa, au dhabahahu bialatin masmuma, au mtu akachinja kichinjwa chake kwa chombo chenye sumu. Hapa pana mambo mawili. Kwanza, kile chombo chenye anatumia chenye sumu, ile sumu imeshakuwa haramu kuitumia. Sumu ni haramu kuitumia, haijuzu mtu kunywa sumu, ni haramu kutumia ile sumu. Na hichi kichinjwa chako chenye uko nacho, vitu viwili vimepambana. Kuwinda, umewinda, kuwinda ni halali. Ulipowinda uliwindisha kitu chenye kilichokuwa na sumu, ikaja haramu ikaingia pia. Kwa hiyo tutakuwa tunasema kwamba hichi kichinjwa chako haijuzu kukila kwa sababu pameingia kitu cha haramu ambacho ni nini? Sumu. Au ramahu, au mtu akatupa, fawakaa fi mai, mtu aliwinda, katika kuwindao kwake kile kiwindwa kikawa kimeangukia ndani ya maji. Kilipoanguka ndani ya maji kikakufa kwa njia isiyokuwa ya kisheria. Tunafika tunasema kwamba hichi kichinjwa katika hii hali inakuwa haijuzu. Kwa sababu gani? Kimekufa kwenye njia ya uharamu, njia isiyokuwa ya kisheria. Au wata'ahu shay'un yaqtulu mithlahu ghaliban fala yahil, au mtu amikanyaga kichinjwa chake, mfano njiwa milala zake hapo chini, Sheikh, ukawa umeikanyaga njiwa ikafa. Tunasema kwamba vile hii njiwa hii haijuzu kuila. Kwa sababu gani? Imechinjwa kwenye njia isiyoruhusiwa, bi maana imekufa kupitia njia ambayo isiyoruhusiwa. Akasema wakadhalika al-aslu fil ma'sum, hivyo hivyo asili katika maasum. Maasum shehe akafasiri almuslimu ni muislam au almuahid, au yule mtu ambaye alipeana mkataba na kiongozi wa Kiislamu, yule mkafiri, yule Mkristo, yule ambaye alipewa ahadi, alipewa mkataba wa kuishi ndani ya nchi ya Kiislamu kwa mikataba fulani. Hawa watu haijuzu kuwaua. Taharimu damihi, ni haramu kuwaua, bimaana ni haramu kumuua Muislamu, kadhalika ni haramu kumuua mtu huyu ambaye kapewa ahadi na kapewa mkataba. Wa malihi, pia ni haramu kuchukua mali ya Muislamu au mali ya huyu aliyepewa mkataba. Wa irdhihi, kadhalika utu wake, heshima yake ni makosa kuivunja Muislamu au huyo mtu ambaye kapewa mkataba, kapewa amana ya kuweza kuishi katika nchi ya Kiislamu. Fala tubahu illa bihaqqin, haijuzu kugusa hivyo vitu isipokuwa kwa haki. Fa idha zala al-aslu, ikiwa kwamba asili itaondoka, asili ni ipi? Imma biriddati almuslim, imma kwa kuritadi Muislamu, au zana almuhsan, au kuzini kwa mtu ambaye ni muhsan, ambaye si mzinifu, mwenye ndoa labda hivyo. Mathalan mtu kishaoa akaenda kuzini, inajuzu kumuua. Kwenye hii sheria tunafika tunasema tunatoka kwenye ile asili ya uharamu tunaenda kwenye hukumu nyingine ambayo inatutoa sisi kwenye asili ya uharamu. Au katli nafsin, au kuua nafsi, ambaye akiua basi huyo mtu tunasema huyu mtu damu yake naye pia imeshakuwa halali kuimwaga.
Au naqdi almuahidu alahda halla qatluhu, au yule mtu ambaye kapewa ahadi, kapewa mkataba na daula ya Kiislamu ya kuishi mumo, mtu huyo sio Muislamu, akivunja masharti basi inajuzu kumuua. Kwa sababu gani inajuzu? Kwa sababu kishavunja masharti. Wakadhalika idha jana al-insanu jinayatan, hivyo hivyo ikiwa kama Muislamu atafanya kosa la jinai, atafanya kosa likubwa, kosa ambalo tujibu qat'a adwin, kosa ambalo linawajibisha kumkata kiungo, au tujibu uqubatan, au kosa ambalo linamlazimishia kupewa adhabu, au malan halla minhu, au pesa, bimaana kafanya kosa ambalo linamlazimikia yeye kutoa pesa, halla minhu biqadri ma yuqabilu tilka aljinaya, mtu huyo inakuwa ni halali kwake yeye kusimamisha hizo hudud, kusimamisha hizo ahkam kwa kadri, kwa kiwango ambacho kitakuwa kiko mukabil, ambacho kitakuwa kinaenda sambamba na kosa alilolifanya. Ka idha qata'a adwan, kama vile akikata kiungo cha mtu naye pia atakatwa, au saraka, au akiiba atakatwa kiungo, wa nahwi, na mfano wake, Wakadha idha stadana, hivyo hivyo ikiwa kwamba vile mtu atachukua deni, wamtana min alwafa, alichukua deni kisha akajiziwia kulipa hilo deni, akakataa kulipa hilo deni, fayu'khadhu min malihi, kwa wakati huo tunasema kwamba ni halali kwenda kuchukua kwenye mali zake, biqadri dhalika alhaqi, tunachukua kwenye mali zake kiwango sawasawa na ile haki ambayo anayodaiwa, sawaan kana dainu lillahi, sawa iwe ni deni la Allah, mtu amekataa kutoa zaka, tunaenda kuchukua kwenye mali yake, au lilkhalq, au ni deni la kiumbe, tunaenda kuchukua kwenye mali yake, tunalipa deni, au nafaqatin lilaqarib, au amekataa kutoa rasio kwa watu wake wa karibu, matumizi yani kwa watu wake wa karibu, tunachukua kwenye pesa zake tunaenda kuwapatia watu wake wa karibu, na hapo hatupati dhambi tu kwa kuwa tumechukua pesa zake bila ruhusa yake, hamna. Wal mamalik, au wale watumwa zake hakuwahudumia, hapo inajuzu kuchukua katika pesa zake na kwenda kuwahudumia. Wal bahaim, au minyama, anafuga minyama alafu akakataa kuihudumia, tunaenda kuchukua kwenye pesa zake tunaihudumia minyama. Wadhaif, na wageni pia hivyo hivyo, wamekuja kukutembelea ukakataa kuwahudumia, basi inachukuliwa kwenye pesa zako ili wahudumie wageni wanahwi, na mfano wa hivyo tulivyovitaja. Hizo ni beiti ambazo tumemalizia eko ya hadi ya 21. Labda hii beiti ya 21 tuikusanye kwa njia ya ufupi ili ipate kueleweka, tukisema al-aslu fil abda'i at-tahrimu, asili katika kukutanana na mwanamke ni haramu mpaka ifungwe ndoa. Al-aslu fil luhumi at-tahrimu, asili katika nyama ni haramu mpaka tupate uhakika kwamba hiyo nyama kweli inaruhusiwa kuliwa kisheria. Tatu, al-aslu fil anfusi at-tahrim, asili katika nafsi za wanadamu, bi maana kumuua mwanadamu ni haramu mpaka paje uhakika, paje haki ya Uislamu yenye kuturuhusu sisi kufanya nini? Kumuua mtu huyo. Nne, al-aslu fil amwali at-tahrim, asili katika mali ni uharamu. Haijuzu sisi kutumia mali mpaka tupate uhakika au unaoturuhusu sisi kuweza kutumia hizo mali, la sivyo tunabaki kwenye asili ya uharamu. Bila shaka hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumeweza kuyaona leo katika darsa letu hili. Watu tuyazingatie kwa vyema ili tupate kuelewa namna gani tutakavyoishi katika jamii hii na namna gani tutakavyopeleka masala ya dini kama jinsi inavyotakikana, la sivyo tutaangukia pua.
Nadhani hapo ndio itakuwa mwisho wa darasa letu la leo, sawa na muda wetu, maana naona hata tumezidisha dakika kama 20 na ngapi. Allah akituafikisha, wiki ijayo tutakuja kuanzia katika beiti ya 22 ambayo tunakuja kuingia katika mambo ya ada, tunatoka katika mambo ya ibada. Naam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.